Yes bwana, Konde Boy siku ya leo ameweza kutaja tarehe ambazo maybe ngoma zake mpya zitaweza kutoka. Tarehe 12 mwezi wa Mei ngoma yake ya kwanza inaweza ikatoka, lakini pia tarehe 19 mwezi wa Mei, na kumaliza kwamba tarehe 26 mwezi wa Mei ndo bara lake litaishia mwisho. So Harmonize ameweza kushare picha, na hizo picha ambazo Harmonize ameshare hapo ni kama zinaashiria ngoma mpya ya mahusiano, maybe ngoma mpya ya mapenzi, kwa sababu tumemsikia katika Single Again, akaja tena na DJ7 Say Yes. So Harmonize maybe this time akaja na ngoma ambayo anamsifia mwanamke ama ngoma ambayo ina ujumbe wa mahusiano. So ili uweze kujua hili, kuna picha ambazo Harmonize ameweza kushare, na katika picha ambazo Harmonize ameshare leo akiwa amekaa akivaa nguo nyeupe, lakini pia moja akiwa ameshare kwamba anavuta kitu anachokipenda, cigarette. So na picha nyingine Harmonize ameegemea sehemu, lakini pia akiwa ametulia tu Harmonize and then anatulia na amechill tu just, unajua anamwangalia kama mtu fulani. Picha ya mwisho bwana ndio picha ambayo ina maswali mengi sana, kwa sababu ameshare picha mwanamke akiwa ameshika singo. So ili uweze kuiangalia hii picha inabidi utake time yako uende kumsearch Harmonize uweze kuangalia jinsi gani ambavyo yeye ameamua kushare hiyo kitu. Lakini pia nikukumbushe kwamba Harmonize amesema kila Ijumaa ama Jumamosi itakuwa ni siku ambayo mawe juu ya mawe, mawe juu ya mawe, yani balaa litaanzia hapo. Yani kila wiki Harmonize ameweza kuambia mashabiki zake kwamba wakae mkao wa kula, wakae mkao wa kutegemea kazi nzuri kutoka kwake yeye, kwa sababu this time kwa mwezi huenda akatoa ngoma nne, yani kila wiki ngoma moja.
So Harmonize.
So kwa mwezi una wiki nne, mwezi na wiki nne I mean. So kila wiki akiwa anatoa ngoma moja, ina maana kwa mwezi Harmonize atakuwa anatoa ngoma nne. Na Harmonize hashindwi kwa sababu ni msanii ambaye ametoa album mbili, album tatu I mean, katika kipindi cha karibuni. 2020 album, 2021 album, 2022 album. So this 2022 pia, 2023 pia huenda akaja na album. So tufahamu mimi nawe. So Harmonize ameweza kushare kwa kitu kwamba tarehe 12 watu mkae tayari. So hatujui, maybe ngoma yake ya Zanzibar ambayo nilikuja kukuambia hapo karibuni. Cha msingi ili uweze kuwa kwanza kupata hizo ngoma za Harmonize na taarifa zake, so inabidi uwe wa kwanza kabisa kukaa karibu na YouTube channel yake. So maybe kuna kitu kikubwa ambacho Harmonize huenda akakishare ama kukionyesha hivi karibuni kuhusu ngoma zake mpya. So lakini pia Harmonize kuonyesha story yake baada ya kushare kwamba anaachia ngoma back to back, pia akashare ile video ambayo inamuonyesha akiwa katika gari moja ya kifahari akiwa anaenjoy. Na Harmonize bado yuko Marekani, anaendelea na tour yake. So nitakuja kukupa ufafanuzi jinsi gani ambavyo Harmonize anafaidika na hiyo tour na jinsi gani ambavyo Harmonize anaingiza endorsement kupitia hiyo tour ambayo yeye Harmonize yuko Marekani na tour yake ya Single Boy Worldwide Tour. So Harmonize bado yuko Marekani. So huenda ngoma zake za hivi karibuni akazitoa akiwa bado yuko Marekani. So ni kitu ambacho Harmonize itakuwa ni mara pili akifanya hicho. Tunafahamu albamu yake High School aliweza kuistream akiwa live katika nchi ya Marekani katika jimbo la Arizona. So inawezekana hii time pia Harmonize akachia ngoma zake za back to back akiwa nchini Marekani, kwa sababu Harmonize Marekani ana muda mrefu sana kukaa. So anatua and then ukijaribu kuangalia tour yake ni Europe pamoja na America, so maybe safari itakuwa ni ndefu sana. So na maybe kuna vitu vingi ambavyo Harmonize huenda akaja kuvifanya kupitia tour yake hiyo ambayo itakuwa anaifanya Marekani. So Harmonize just ndio hivyo, watu wakae mkao wa kula I mean. Lakini pia bwana, leo ex wa Harmonize KAJALA pia ameandika kwamba kuolewa ni kama kuwa mvivu, yani just yo, unajua. So maybe yeye pia KAJALA aliamua kukimbia kuolewa maybe na Harmonize kwa sababu alikuwa anafeel labda ni uvivu, ni utumwa fulani hivi. So amejaribu kushare hiki kitu. So ukijaribu kuangalia, mmoja na posti na vijembe vya mapenzi, mwingine anapost kuhusu masuala yake ya kazi. So KAJALA yeye ameweza kuposti hivyo. So unaweza kuangalia mmoja na post mapenzi, mwingine na post kuhusu kazi. So unaweza kuona hapo jinsi gani ambavyo watu wanaendelea. Lakini you never know bwana, huenda ukategemea kumuona KAJALA kama video vixen katika ngoma mpya Harmonize, kwa sababu ameshakuwa hivyo video vixen katika ngoma yake ya Nitaubeba, one of the best song ya mahusiano katika mwaka 2022. So huenda ukategemea kuona kwa kitu kwamba hawa wawili pia wanakuwa kama zamani, maybe ushikaji, lakini pia kusapotiana. Tunafahamu Harmonize na KAJALA toka wachane, hakuna hata mmoja hapa ambaye amemsupport each other. Unajua hakuna mtu ambaye amemsupport mwenzake. So maybe watakuwa na uadui, hatujui, ama watakuwa bado wanakumbukana vizuri, so hatujui. Lakini Harmonize, hicho ndio kitu ambacho Harmonize ameweza kukitangaza siku ya leo. So niambie hapo chini kwenye comment kitu gani ambacho nakiwaza. Mimi ni wa Kasamalu bin Casanova, the great of the all time. Unaweza kunifollow kupitia page yangu ya Instagram kama I am Kasamalu, ili tuende sawa, au sio?
Hii ni Bongo Touch TV, usiache kusubscribe pamoja na kufollow.
Mpaka hivi sasa tunaona kimya, hakuna ambacho kinaendelea. So nitajaribu kumpigia simu na kumuuliza Baby J na mtu mwingine kutokea Zanzibar, collab yao iliishia vipi na kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hao wawili juu ya collab yao, ama maybe ya kitu gani ambacho kinakuja. So Harmonize ndio hivyo bwana, huenda video yake mpya ikaitwa Zanzibar na atakuwa msanii wa kwanza nafikiri kibongobongo kutoa ngoma yake inaitwa Zanzibar. Nafikiria hivyo, itakuwa ndo msanii wa kwanza kutoa ngoma yake inaitwa Zanzibar. Inawezekana ikawa hivyo pia. Sidhani kama kuna msanii kibongobongo ambaye ameweza kutoa ngoma inaitwa Zanzibar mpaka hivi sasa. Inawezekana Harmonize ndo akawa msanii wa kwanza kutoa ngoma inaitwa Zanzibar kwa kibongobongo, kwa sababu kuna South Africa ashaye kuimba Zanzibar, one of the best song ambayo imefanya vizuri, na kwa wenzetu lazima wawe proud na kitu ambacho wanaenda kukishoot, na wazungu pia wanapenda sana Zanzibar, unajua. So Harmonize amejaribu kuonyesha kile kitu ambacho watu wengi wanatamani kukifahamu kutoka Tanzania. So ni one of the things ambacho kinafanya Tanzania pia tuwe very proud na nchi yetu, kwa sababu kisiwa cha Zanzibar watu wengi wanakipenda na watu wengi wanavutiwa nacho kisiwa cha Zanzibar, kwa sababu ni kisiwa ambacho ni kizuri na kina mandhari nzuri sana. Sidhani kama kuna msanii ama kuna mtu yote ambaye hapendi. Na hata pia Diamond ameshoot video kama ya Jeje kwenye visiwa vya Zanzibar. Jeje, one of the best song ambayo kwa Diamond imeenda worldwide. Kwa Diamond imekuwa ni ngoma kubwa sana kwake yeye. Hata hivyo ni ngoma ambayo kwa Diamond imemuingizia mafanikio mengi pia, na aliperform katika tuzo za MTV, alishuti kupitia simu mwaka ambao ni 2020, ambapo ilikuwa ni tulikuwa tuna worldwide disaster corona, you see. So wow, still waliweza kushuti na walikuwa wana nyakati nzuri na ngoma yao ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo like hivyo ni jinsi ambavyo wao wameweza kufanya wasanii wa kibongobongo. Harmonize na nili Alikiba pia ngoma yake ya So Hot Dodo, one of the best song kwa Harmonize Dodo, pia alishutia Zanzibar. So wasanii wamekuwa ni watu wa kupenda kushutia Zanzibar ngoma zao baadhi, lakini hakuna msanii ambaye maybe aloipa ngoma yake jina la Zanzibar. So unaweza kuona hapo kiasi gani Harmonize anaheshimisha Zanzibar, kiasi gani Harmonize ameonyesha mahaba yake na kisiwa cha Zanzibar. So hii ni ukubwa ambao ameonyesha Harmonize kwamba even sisi wa Tanzania pia we need kuwa proud na kisiwa chetu cha Zanzibar. So maybe ngoma itaitwa Zanzibar. So maybe utasikia Habib welcome to Zanzibar. Inaweza kuwa ni vionjo ambavyo vinapatikana katika ngoma mpya Harmonize. So mimi na yeye hatujui, hayo ni mapenzi yake msanii mwenyewe binafsi. So unaweza kuona kwamba maybe ni mapenzi ya mtu msanii mwenyewe binafsi. Zuchu na Diamond ngoma yao mpya hii wameshutia Zanzibar, unajua. So one of the things ambacho watu wengi wamevutiwa nacho na watu wengi wanakipenda kutoka Zanzibar. So niambie hapo chini kwenye comment, wewe pia unaipenda Zanzibar na unaonaje wasanii kupenda kushuti Zanzibar?